Now, Kilifi County government has embarked on the construction of maternity wings, complete with surgical theaters in its health facilities, especially new ones. According to Governor Gideon Mung'aro, who launched a 22 maternity wing that will also house two surgical theaters at the Malindi Sub-County Hospital. A project that is expected to cost 100 million shillings loaned to the county government by the government of Italy through the Italian Development Corporation. About 532 expectant mothers die of pregnancy-related complications out of every 100,000 live births in Kilifi County. That's according to the Kenya Demographic Health Survey of 2022. This rate is slightly higher than the national average of 530 maternal deaths per 100,000 live births and far surpasses the global average of 223 per 100,000 live births.
Mama wengi kwa sababu akija anawekwa hapo anangoja mpaka mtu amalize kupasuliwa ndio mwingine awekwe. Kwa sasa ukiangalia hospitali zote hata Kilifi zile mpya tunajenga zote tunaweka theater mbili, ya wagonjwa wa kawaida na moja tu ya wamama wazazi.
Women, they don't need to wait for in the queue for a normal theater, but they will have a specialized place where to go will be referred. And then of course with the ICU, this will increase the capacity of the hospital to treat faster.
Na mradi katika sub county zote za Kilifi umeweza kuleta hapa Malindi kwangu ili kuweza kusaidia watu wangu wa Malindi, na si Malindi peke yake, kwa sababu tunajua ya kwamba pia watu wa Magarini, watu wa Tana River, wa Lamu, wote wataweza kufaidika na wataweza kusaidika na mradi.
Tunataka hii facility itumike vizuri, madaktari wapatikane 24/7. Nataka madaktari wakitafutwa saa 6 za usiku hakuna. Mama mzazi anakuja kaa kwa mabao mpaka anazaa kwenye mabao, anazaa amechoka. Watoto walemavu wanatokana na delayed labor.
Now, the Ministry of Wildlife and Tourism has identified game meat and